Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mshale. Kuwaza sana utafutaji wa pesa. Kutaka kuwekeza sehemu ila bado hujawa na mwelekeo. Mtu kuwa mtiifu kwako. Kuanzisha kitu. Kufanya vitu kwa kawaida vitakavyoeleweka. Kupenda ulivyosifiwa. Nyota ya Simba. Utapoteza hisia kwa mwenza wako. Chuki kuanza kujengeka moyoni mwako. Kufikiria maumivu au hali uliyoipitia. Kuna jambo utalijua baada ya kufika sehemu. Kuijua roho halisi ya mtu. Nyota ya Punda. Kuibiwa pesa au simu. Kuwa makini kwa hilo. Utapata bahati leo. Mtu atakufuta machozi kwa uliokuwa nayo. Utamsikiliza sana mtu kwa anayokuongoza. Namba 777 uzionapo itakujulisha bahati ipo upande wako. Mtu ataahidi kukufikia siku ya leo. Nyota ya Ng'ombe. Utapunguza upendo kwa mtu. Kilio chako kusikika kwa ombi lako. Utatumia elimu yako kwa ubora. Kuhisi kifua kuuma. Kuna nguvu iliyotumika kwako kupambana na ubaya. Utapata vitisho kwa mtu ila hutoogopa. Nyota ya Mbuzi. Kuamini kitu ulichoaminishwa. Kutotaka kufanya kitu kwa kulazimishwa. Utajitahidi kuitunza pesa. Kudhibiti jambo kabla halijawa tatizo kubwa. Kusononeka au kuhuzunika. Nyota ya Mashuke. Kusimamia zoezi muhimu. Kupendwa sana na wazee ni baraka kwako. Kumudu mtu vizuri sana japokuwa ni msumbufu. Mtu kupata mshangao baada ya kukuona. Nyota ya Nge. Jumbe za aina moja kuingia kwako kwa mfululizo. Kufikia muafaka kwenye mazungumzo. Kujirekebisha tabia. Kukubaliana jambo la kufanya kwa pamoja. Kutokuwa na upinzani tena. Nyota ya Kaa. Kuukwepa ukaribu wa mtu. Kuchukizwa na tabia ya mtu. Kujilazimisha kumsalimu mtu. Utakuwa mwenye chuki na hasira. Kupendekezwa kwa chaguo la wengi. Kuna jambo utaliwakilisha vema. Utendaji wako wa kazi utaaminiwa. Mgeni kukufikia. Utasifika sehemu. Mfanano wa ndoto utakuwa kwenye uhalisia baada ya kitu kutokea. Baada ya kuharibika kitu utapata kilicho bora. Mafunzo mapya na kuanza kujiamini. Nyota ya Samaki. Kuongea sana kwa simu wakati wa usiku. Kuhisi aibu kuulizia kitu. Kuongezeka kwa mshahara baada ya jambo kutokea. Kuhitaji kulipwa kwa wakati bila ubabaishaji. Kupendezwa na sehemu yenye utulivu. Kutotaka mambo mengi ya kuchanganya akili yako. Kwa baadhi yenu kujihisi mmesahaulika kwa hali mnayoipitia. Neema ziko mbali nanyi. Mnajihisi upweke na kuchoka. Kuna jambo unaliona liko hatiani. Kuishiwa nguvu kabisa kila ukiwazia jambo. Unahitaji mfariji wa kweli. Uko gizani kila ukitaka kujaribu kutoka unashindwa. Utahisi kuchelewa kufikia malengo. Nyuma yako kuna laana au ubaya unaokutafuna. Utahisi kuumia moyo na kichwa kuuma. Utahitaji kufanya kitu ndani ya malengo yako. Nyota ya Ndoo. Kupata wasiwasi. Kujua mtu atagundua kitu. Utasita kumwongelesha mtu. Utafarijika baada ya kumwona mtu akiwa mwenye afya njema. Upande wa ubavu kuuma, utajua ni kwa nini. Kupatiwa mrejesho mzuri. Utajiondosha shaka kwa jambo unalolihisi au kuliota mara nyingi hutokea kweli. Kuwa macho, kudhibiti kitu ikiwa una uwezo huo. Jitahadharishe na maneno yenye uchonganishi. Nyota ya Mizani. Kutembelea sehemu za wagonjwa. Kuhisi kitu kukuchoma au kung'atwa na kitu usichokiona. Utapata usaidizi wa jambo. Uchangamfu na mtu umpendaye. Kuzoeleka sehemu kwa haraka. Kufuatwa na kundi la watoto utembeapo. Itakujulisha uzao au heri yoyote kuipata. Nyota ya Mapacha. Kufuata mafundisho ya mtu. Kuwazia vitu ulivyokuwa navyo zamani. Utapishana na msafara wa kitu. Utapata msaada au pesa. Uwepo wako sehemu una sababu maalumu.
Kujiandaa kufanya kitu kikubwa maishani chenye faida. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.